Sallallahu anasema katika hii hadithi ya Abi Huraira alladhi akhrajahu al-Bukhari, Mtume anasema tajidu min sharri an-nasi yawm al-qiyamati 'inda Allahi dhal wajhaini, siku ya kiyama mtakwenda kuwakuta watu ambao kwamba ni waovu kati yenu nyinyi. Dhal wajhain, yule mwenye nyuso mbili. Alladhi yati haulai biwajhin wa haulai biwajhin, anakuja kwa hawa kwa uso na huku anakuja kwa uso mwingine. Katika riwaya ya Muslim, inna min sharri nnas, hakika watu waovu kabisa, dhal wajhaini, ni yule mwenye nyuso mbili, yuaja huku kwa uso mwingine, huku akitoka na kwenda kwa uso mwingine. Na hii iko tabia katika watu, kukwambia bwana, mimi siko huku wala siko huku, mimi niko katikati. Hakuna masala niko katikati. Hii ni nifaq. Ni mawili, moja katika grupu mbili yuko, moja yuko katika haki. Imma grupu ya kwanza yuko katika haki au grupu ya pili yuko kwenye haki, na haiwezekani kwamba wote wako katika haki. Sasa wewe ni usimame na haki na usimame na wenye haki, lakini usema mimi siko huku siko huku, kisha wachukua maneno huku wapeleka kule. Hiyo ndio tabia ya watu munafiqin. Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika kuisherehesha hii hadith, tajidu min sharri an-nasi yawm al-qiyamati 'inda Allahi dhal wajhain alladhi ya'ti haula'i biwajhin wa haula'i biwajhin. Anasema al-Imam an-Nawawi, wa dhul wajhaini, yule mwenye nyuso mbili, huwa alladhi ya'ti kulla ta'ifatin bima yurdhiha, ni yule ambaye kwamba anaenda katika makundi mawili na anawafanyia kila kundi ya haya mawili yale mambo yanayowaridhisha. Kenda huku yuwajidhihirisha kwamba yuwafanya mambo hataki kumuudhi huyu, na akienda huku yuwafanya mambo ambayo kwamba hataki yawaudhi. Fayudhhiru laha annahu minha, humdhihirishia kwamba bwana mimi niko na wewe, na huku nako akienda anadhihirisha kwamba mimi vile vile niko na nyinyi. Wa mukhalifun lidhiddiha, na kwamba mimi niko kinyume na lile kundi la pili. Wa sani'uhu nifaqun, na hii tabia anayoifanya ndiyo unafiki. Wa mahdhu kadhibin, na ni urongo piwa kabisa, urongo safi kabisa. Wa khida'un, na ni udanganyifu. Wa tahayyulun, na ni kutumia hila. Ala littila'i ala asrari at-ta'ifatayn wa hiya mudahanatun muharrama, hizo ni kutumia hila kutaka kujua siri za hawa watu wawili. Uja huku mimi niko na wewe, nikienda huku niko na wewe, kumbe malengo yako ni kutaka kujua siri huku, kutaka kujua siri za huku. Na hii ndiyo nini inaitwa mudahana. Mudahana ambao kwamba ni haramu, na wengi sasa watu wanaamiliana kwa tabia ya mudahana. Hakuna mudahana kabisa. Mtu yuko kwenye haki, mwambie wewe uko kwenye haki, na akiwa kwenye batil hakuna masala ya nini mujamala. Mwambie bwana wewe anta ala batil wa anta ala haq, lianna alhaq la yataaddad kama yaqulu ahlu alilm. Haki haziwi nyingi, haki ni moja tu, haki ni moja tu. Kwa hivyo simama na mwenye haki, na mtu ambaye kwamba amekwenda kwenye batili mwambie bwana hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unsur akhaka dhaliman au madhluman. Hakusema wote ni dhalim, kwa sababu kuna dhalim, kuna madhlum, kuna muhiq, kuna na mubtil, kuna mwenye haki, kuna na mwenye batili. Simama na yule mwenye haki na yule ambaye kwamba ana batil, mwambie wewe bwana hapo umekosea, sio sawa.